Bado tunamshukuru Mungu, bado tupo kwa Mungu, tunamshukuru Mungu. Amina. Bado tunauangazia uhaini na viwango vya uhaini, na ni watu gani walifanya uhaini na ni watu gani mpaka kwa sasa hivi wanafanya uhaini. Ingawa wajijui kama wanafanya uhaini, lakini wanafanya uhaini. Kwa maana uhaini ni kufanya mabaya, kurudisha fadhila, mabaya kwa mema, mabaya kwa mema. Tutaangazia kitabu cha Wamakabayo sura ya kwanza, kitabu cha Makabayo wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 17. Tasoma kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu. Amina. Ptolemayo bin Abubu alikuwa amewekwa jemedari juu ya nchi tambarare ya Yeriko. Alikuwa na fedha na dhahabu nyingi, maana alikuwa mkwe wa kuhani mkuu. Moyo wake uliinuka, akataka kujifanya mkuu wa nchi. Akafanya mashauri ya hila juu ya Simeoni na wanawe, ili awaondolee mbali. Basi Simeoni alikuwa akikagua miji ya nchi, akiangalia matengenezo yake. Akashukia Yeriko yeye na wanawe Matasia na Yuda, mwaka wa 177 mwezi wa 11, yaani mwezi uitwao Shebati. Mwana wa Abubu akawapokea kwa ujanja katika ngome ndogo iliyoitwa Doki aliyoijenga, akawafanyia karamu kubwa, akaficha watu umo ngomeni. Simeoni na wanawe walipokwisha kunywa sana, Ptolemayo na watu wake wakaondoka, wakashika silaha zao, wakamshambulia Simeoni katika chumba cha karamu, wakamuua pamoja na wanawe wawili na watumishi wake wengine. Hivyo alitenda jambo la uhaini kabisa, akirudisha mabaya kwa mema. Walikuwepo watu walifanya uhaini. Tunamwona Ptolemayo bin Abubu alijiinua, moyo wake uliinuka, akakata tamaa. Alijiinua akajifanya kuwa mkuu, akawaua watumishi wa Mungu, akawaua watumishi wa Mungu, akawafanyia karamu ya hila, akawafanyia karamu ya hila. Uhaini ulikuwepo, watu walifanya uhaini. Hata hivi leo watu wanafanya uhaini. Hata hivi leo hii watu wanafanya uhaini. Watu wanafanya uhaini. Kwa hiyo tunaona aliwapokea kwa hila akiwa analo lake jambo. Walipokwisha kula kulala usiku, akawaamkia na silaha akawaua. Akafanya uhaini, akawafanyia uhaini. Wao walikuwa wanatenda mema. Hata hivi leo hii watu wanatenda mema, bado wanaandamwa. Ukitenda mema tu unaandamwa. Ukitenda mema unaandamwa. Uhaini ulikuwepo, lakini wote hawapo, washaenda mbele ya haki kujibu mashtaka, kujibu mashtaka. Uhaini ni kufanya mabaya. Ukifanya dhuluma unafanya uhaini. Ukimdhulumu mtu ardhi yake unafanya uhaini, unafanya uhaini, unafanya uhaini. Utakachokifanya kibaya chochote juu ya mtu mwingine unamfanyia uhaini. Na maana unarudisha mabaya kwa mema. Watu wakilipa kodi, ukala hizo kodi, ukala rushwa kwa kodi za watu, huo ni uhaini. Huo ni uhaini. Huo ni uhaini. Uhaini ni kurudisha mabaya kwa mema. Narudia mstari wa 17.
Hivyo alitenda jambo la uhaini kabisa, akirudisha mabaya kwa mema. Unaporudisha mabaya kwa mema, huo ni uhaini. Nitaangazia Zaburi ya 25. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 3. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahie, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Kutenda uhaini bila sababu, kumfanyia mtu hila, kumfanyia mtu mabaya, kumfanyia mtu mabaya uliyokusudia, uliyoyakusudia, huko ndo kufanya uhaini, kufanya mtu mabaya, kufanya udhalimu, kufanya udhalimu juu ya watu, huo ni uhaini. Watu unapowafanyia udhalimu, unawafanyia uhaini. Je, ni nani anayefanya uhaini? Ni nani anayefanya uhaini? Ni nani anayefanya uhaini? Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Hiyo ni Zaburi ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Kila dhuluma ina mwisho. Kwa kuwa Mungu yupo, ataudhihirisha mkono wake kila kukicha.